Haleluya, haleluya. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtukubalie kupokea salamu zetu. Tunawapenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe kwa siku njema tena ametupatia ili tuweze kusimama mbele yake na mbele ya watu wake, tuweze kulitangaza neno lake. Jina la Bwana lisifiwe kwa ulinzi na neema yake ambayo tena ametujalia kwa siku ya leo. Tutakwenda kuangalia neno ambalo litatufunza namna Bwana alivyotukusanya na kutuondoa mahali ambapo sisi wenyewe hatungelijiondoa. Alitukuta matopeni tukijiviringisha na kugaagaa katika matope na katika uchafu wa hali ya juu. Bwana akatuokota katika tope hilo na katika uchafu huo, akatusafisha, akatufanya namna tulivyo leo, akatufanya kuitwa wana wa Mungu, akatufanya na sisi tuonekane mahali hatungeonekana. Bwana akatufanya tuonekane mahali hatungelisimama, Bwana alitusimamisha. Mahali hatungepewa neno, lakini kwa sababu Bwana aliweza kutukusanya, ndiyo maana leo tunapata neno la kuzungumza pamoja na taifa lake. Kumbe kwa hiyo unapokumbuka mahali Bwana amekutoa, mangapi Bwana alikushindia na kukusaidia, uweze kumshukuru Mungu au tuweze kumshukuru Mungu. Tukumbukapo mahali Bwana ametutoa, tumshukuru Mungu na kulihimidi jina lake, tumsifu Bwana Yesu na tuwe watu wa kuwa na kumbukumbu ya mahali tumetoka na mahali Bwana ametufikisha. Tutasoma mara moja bila kuponda muda. Tutaangalia neno ambalo linapatikana katika kitabu cha tutasoma katika kitabu cha Ezekieli sura 16 mstari wa 4 mpaka 11. Tunasoma Ezekieli 16 4 11. Neno la Mungu linasema, na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe, nalikuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nami nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. 7. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. 8. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuwa pia nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, Nalikuosha kabisa damu yako, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, samahani, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya bombo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri. 11. Nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mikononi mwako na mkufu shingoni mwako. Bwana tusaidie sana. Hapa ni neno la Mungu ambalo linatuambia na kutuonyesha mahali Bwana ametutoa. Huyu ambaye alikuwa akiambiwa ni Jerusalemu, ambaye ni binti Sayuni, ambaye Bwana alimkutana. Huyu binti Sayuni Bwana alimkutana akiwa na gaagaa kwenye damu. Eti wakati mamaye alipomzaa ati hakupata mtu wa kumsaidia, hakupata hata mtu wa kukea, wa kuweza kumkaribia ili aweze kukata kile kitovu chake. Hakupata mtu wa kumkaribia, hakupata mtu wa kumsaidia, hakupata mtu wa kumsamini, hakupata mtu wa kumjali katika ile tatizo gumu alilokuwa nalo. Tunajua mtoto akizaliwa asipokatwa kitovu ni vigumu na ni tatizo kuishi. Tunajua mtoto anapozaliwa asipoondolewa katika yale madamu yanaweza kumuingia puani au kinywani akapata kufariki wala akapata uharibifu. Huu ni mfano mzuri sana ambao unatuonyesha namna Bwana alivyotukutana katika tope la dhambi, katika maisha magumu, katika nafasi mbaya ambayo Bwana Yesu alikutana nayo. Huyu si ambaye anayeambiwa tena, ni sisi ambao tunaambiwa kwa siku ya leo, mahali Bwana ametutoa tupakumbuke. Lakini Bwana alipotuona namna tunagaagaa katika uchafu, katika shimo la dhambi, katika mabaya, katika umaskini, katika vifungo vya movu, eti Bwana akatuhurumia. Alipopita kaona namna tunavyoteseka, namna tunavyogaagaa katika mambo ya giza, katika ulevi, katika uzinzi, katika uongo, katika dhambi ya kila namna. Bwana akatuhurumia. Bwana kaona sitawaacha, sitampita huyu mtu wangu ambaye amekumbwa, ambaye anaonewa na shetani, sitamwacha abakie katika hali hii, asije akafa katika dhambi. Bwana akatuonea huruma. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu limetufunza vizuri sana na kutuambia ya kwamba Bwana hakutupita kama vile wengine walipotupita wakituona tukiwa katika hali ya shida na katika hali ya uzito na ugumu. Jamani, tumkumbuke Mungu alitutoa kwenye utata mkubwa sana. Tunapotolewa katika hali ngumu na Bwana Yesu, hakika tuwe warekonesa, tuwe watu wa kutambua mahali Bwana ametutoa na akatuweka kwa nafasi fulani. Tumshukuru Mungu, tujue kumshukuru Mungu, tujue kumkumbuka mahali ametutoa na mahali ametufikisha, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uzuri wetu wala urembo wetu, sio kwa matendo mema ambayo tumetenda, lakini ni kwa huruma zake tu Bwana. Ndio maana ametufikisha mahali tulipo. Ndio maana tujue kumheshimu Mungu wapendwa, na kumtii na kujinyenyekeza kwake na kuenenda katika mapenzi yake na kuyatenda mapenzi yake na maagizo yake, kwa sababu Bwana alifanya kazi kutuondoa katika mahali tulipokuwa, mahali pabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati neno linatuambia ya kwamba wakati alipita akatutazama namna tulivyokuwa, hatuna wa kutupenda, hatuna wa kutujali, lakini alitupatia jina, alitufanya kuwa watu fulani. Ndio maana leo uko unazungumza unasikilika, ndio maana watu wanakuona wanakupa heshima, ndio maana watu wanakupatia neno, ndio maana watu leo wanakuthamini, kwa sababu Bwana alifanya kazi kubwa kwa maisha yetu. La sivyo Bwana singelitujali na Na kutufanya jinsi tulivyo leo. Hakuna yeyote yule angetamani kukaa pamoja nasi. Hakuna yeyote yule angetamani hata kukupa salamu. Hakuna yeyote yule angetamani hata kukuheshimu. Hakuna yeyote angetamani kukaa pamoja na wewe. Lakini leo watu wanatamani kukaa pamoja nawe, watu wanatamani kusikia sauti yako, watu wanatamani kusikia neno ambalo utasema, watu wanatamani wakuone, wakusikie, mtembee nao, mkae nao. Ni kwa sababu Bwana kuko kazi kubwa ambayo ameifanya kwa maisha yetu. Asingalifanya hiyo kazi kubwa, hakuna mtu ambaye angetamani kukuona wala kukusikia wala kukufuata. Hakuna mtu ambaye angelitamani kwamba uwe na neno na wewe upewe neno mbele ya wengine. Kumbuka mahali umetoka mpendwa, ili umpatie Mungu utukufu na heshima. Kumbuka mahali Bwana alikutoa kwenye shimo, kwenye jalala, alikutoa kwenye matope. Leo nakuwa mtu fulani, leo naheshimiwa na wewe, leo naitwa majina ya ambayo ni ya kukuheshimu. Usimwache muumba wako, usimsahau Mungu aliyekuondoa mahali hapo ambapo haukuonyeshwa upendo, leo unaonyeshwa upendo. Ambapo haukuheshimiwa wala kuthaminiwa, leo unathaminiwa na unaheshimiwa. Mpe Mungu utukufu mpendwa, usisahau mahali umetoka. Tusisahau mahali Mungu ametutoa. Tukumbuke ni kazi gani ambayo Bwana alitufanyia. Ni wapi ambapo Bwana ametuondoa porini, akatukusanya na kutuleta zizini mwake. Tukumbuke kwamba Bwana alitutoa mahali pachafu ambako hatungelitamanika hata kidogo. Tukikumbuka hivyo, tutamupa Mungu utukufu na heshima. Yeye ndiye aliyetukusanya, akatukunguta mavumbi yote, akatuondolea uchafu na mavumbi yote, akatusamanisha. Leo tunaitwa wana wa Mungu, tunaitwa mabose, tunaitwa yani watu fulani wa kupewa heshima, tunaitwa namna tunavyoitwa leo. Tujue kumshukuru Mungu ni kwa neema yake ndiyo ilitusababisha leo tunakuwa na majina haya ambayo tuko tunaitwa, tunapata heshima. Watu wanatuona watu kwamba na sisi ni watu wa maana, watu wa muhimu. Ni kwa sababu iko kazi kubwa ambayo Bwana alitufanyia mpaka akatufikisha mahali tulipo. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana angetupita bila kutukumbuka, hakika leo tungekuwa tuko majalalani. Lakini Bwana alipopita akatutazama, akaona na sisi tunastahili kupewa upendo, tunastahili yani watujali na sisi. Kama wako wanakujali leo, kama uko nasema neno watu wanatetemeka, wala watu wanakujali, wanakusikiliza, mheshimu Mungu. Hiyo ni gharama ambayo Mungu alikufanyia. Kivyako hungelijifikisha mahali ulipo. Tukumbuke kwamba ni Mungu alitukusanya mahali tulikuwa tumepotelea, mahali tulikuwa tumesambaratikia, Mungu alitukusanya. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tutie nguvu ili kwamba tusimsahau Mwenyezi Mungu. Eti Bwana hakutuacha hivyo, akatuondoa katika hizo damu ambazo hatukuweza kusafishwa, akatuondoa katika ule uchafu ambao hatukutolewa wakati tunazaliwa. Ati Bwana akatuvika nguo, maana alikutukutana tuko uchi mtupu, tuko utupu, lakini Bwana akachukua hatua ya kutusafisha na kututengeneza, akatutoa kwenye matope, akatutoa chini, akatuweka juu. Alipomaliza kutusafisha, neno la Mungu linasema eti Bwana akachukua vazi, akachukua nguo, akatuvika, akatuvika na viato vya ngozi. Bwana Yesu atusaidie sana ili tusimsahau. Ati akatuvika na kitani safi kiunoni mwetu, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo, pia nikatia ya vikuku mkononi mwako na mkufu shingoni mwako. Hivi vyote ni vipodozi ambavyo Bwana Yesu alitupodoa pale Getsemani, pale msalabani. Kwa kufa kwa Yesu alitupatia ile makiaji ambayo ni damu yake iliyotusafisha, ikatutengeneza, ikatusukua uchafu na mikosi na balaa zote zikatuondokea, akatupatia urithi katika ufalme wa Mungu, akatubadilishia na jina, tukaitwa wana wa Mungu, akatuondolea lile jina baya la utumwa, akatufanya marafiki zake, akatuita tena wana. Leo tunaitwa wana wa Mungu ni kwa sababu gani? Yesu alifanya kazi kubwa msalabani. Ile damu na maji iliyomwagika ndiyo iliyotusafisha mikosi na balaa na laana. Ndivyo vipodozi ambavyo Bwana Yesu alitupatia na sisi. Ndio maana leo kasura ketu kanaonekana kenye kung'aa, kenye kushaini. Ni kwa sababu Bwana alitupaka mafuta. Ni kwa sababu Bwana alisema eti uishi na tukaishi. Kumbuka ni wangapi ambao walikusudia kwamba usiishi. Kumbuka ni wangapi ambao walikulaani kwamba hautafikisha miaka ulio nayo kwa siku ya leo. Lakini kwa sababu Bwana alisema tuwepo, ndio maana tuko hai. Kumbe tujue kumheshimu Mungu ambaye anaye tufanya kuishi kwa neno lake, akisema tuwepo na tunakuwa. Hata majambazi, hata wachawi na walozi na waabudu miungu wanaweza kusema kwamba hatutamaliza mwaka wala siku kadhaa, lakini Bwana akisema neno moja tu, tuwe hai na tunakuwa hai. Na ndio maana tuko hai. Kwa lengo la maadui zetu, hatungekuwa tuko hai leo kama wametumeza, kama walishatumaliza, lakini walisema hatutaishi. Bwana akasema neno kwamba tutakuwepo, tutakuwa hai, na ndio maana tuko hai. Adui hapendi. Haikukuwa programu ya adui, haikukuwa malengo ya adui. Malengo ya adui ni kwamba tumalizike, tuangamie, lakini kwa sababu Bwana ndiye mkuu, akisema jambo hakuna wa kulipinga. Yeye Bwana hubadilisha neno la adui yetu shetani. Maadui zetu wanatupangia mabaya, Bwana anayapangua anaweka mema. Maadui zetu wanasema hatutaishi, Bwana akisema tutaishi, lile neno ambalo limetoka kinywani mwa Bwana ndilo linafaulu na kufanikiwa na kutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati akatupaka mafuta, akatupatia vipodozi, akatuvika vikuku, akatuvika mikufu shingoni. Hiyo yote ni thamani ambayo Bwana Yesu alituthamaniisha. Kumbe tujue kusamini wokovu, tujue kusamini huku kukusanywa ambako Bwana ametukusanya na kututoa matopeni na kutuweka kwenye maisha ambayo tuko tunaishi leo, ya kuitwa wana wa Mungu, ya kuitwa watakatifu wake, ya kuitwa majina ambazo hatukustahili kuitwa, majina za heshima. Mungu atupatie kusamini hayo majina ambayo Bwana ametupatia, ametubadilishia, ili kwamba yasitufanye kutoka kuenenda katika mambo mabaya, yasitufanye kutoka katika mapenzi ya Mungu na kumsahau Mungu. Acha tuangalie neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu sura 23 mstari wa 27. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 23 27 inasema hivi: E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kukukusanya pamoja na watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tutie nguvu.
Ni mara ngapi Bwana iko natutendea miracle? Ni mara ngapi Bwana iko na anatutendea makuu na maajabu, hata na sisi kwa macho yetu tunayaona, tunayashuhudia. Lakini Bwana iko natuonya kwa siku ya leo kwamba tumsikilize, tukumbuke mahali ametutoa na tumsikie na tumuheshimu na tumuheshimishe na tuweze kufanya mapenzi yake. Uangalie vita ngapi ambavyo Bwana amekupigania. Uhesabu vita ngapi ambavyo Bwana iko na kuepushia. Uhesabu accident ngapi Bwana iko na kupigania na kuepushia. Uhesabu vifo ngapi ambavyo vilikuwinda vikumalize, lakini Bwana akakuepushia. Mara ngapi Bwana alitupigania? Mara ngapi Bwana ametuokoa na kutukinga kama vile kuku anavyokinga vifaranga vyake, kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake. Eti hivi ndivyo Bwana naye alijitahidi kutukumbatia na kutukinga na kutuprotect na kutujali na kututhamini na kututhamanisha na kutukinga katika mbawa zake, ili kwamba tunapokumbuka namna Bwana ametuepusha na vifo vingi, tujue kumshukuru na kumwogopa Mungu wetu. Jamani, tusiwe watu wa kudharau yale ambayo tuko tunaona kwa macho yetu ambayo Bwana anatufanyia. Kuna vita ambavyo uko nakutana vinakuwinda pande zote, unasema Mungu, nitavuka hivi vita. Lakini neno la Bwana linapita linakukumbusha kwamba alituambia ujapopita katika moto, ujapopitishwa katika moto, hautakugarikisha, hautakuteketeza moto huo, maana Bwana atakuokoa nao. Ujapopita katika maji mengi, hayo maji hayatakugarikisha, kwa sababu Bwana yuko kwa upande wetu. Ndio maana Bwana yuko natuepusha na vifo vingi na maajali mengi na kila taharuki, kwa sababu anakumbuka agano alilotuaganisha sisi wanawake tuliyemwamini, kwamba tujapopita katika bonde la mauti, eti Bwana hatatuacha, atatuokoa. Gongo lake na fimbo yake vinatufariji usiku na mchana. Bwana Yesu tusaidie sana. Sasa na wewe mpendwa, unapokumbuka namna Bwana yuko natuokoa na kutupigania, usizubalishwe na mambo ya ulimwengu ambayo uko naona. Usizubalishwe na vitu vya ulimwengu, usimpe Mungu utukufu. Hapana. Ukumbuke nini ambayo Bwana yuko nakutendea, ukumbuke nini Bwana amekutendea, ukumbuke mangapi Bwana amekupigania na kukugombania, ukumbuke mangapi Bwana amekushindia na kusaidia, ambayo wewe mwenyewe haungelijinasua kwayo. Hata wazazi wako, hata majirani, marafiki zako hawangelikunasua katika mitego ambayo shetani alikuwa ameshakutega. Ukikumbuka hayo, jua kumpa Mungu heshima na utukufu, jua kumshukuru Mungu. Kumbuka mahali Bwana amekutoa ili umrudishie Mungu utukufu, ili ujue kumheshimu na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Eti angalia mara ngapi Bwana yuko na kukusanya utoke katika mahali ulipo, katika machafuko na machukizo, lakini uko nazidi kuzamisha moyo wako katika maovu. Leo Bwana nakusihi, rudisha mawazo yako nyuma, utazame mahali Bwana amekutoa, ukumbuke mangapi Bwana alikujalia akakutendea, ukumbuke ni mangapi Bwana amekushindia, ili upate kujinyenyekeza mbele za Mungu, ili upate kumwamini Mungu, ili upate kujiunganisha kwa singa takatifu ya Mungu, ili upate kujiambatanisha na Mungu, ili upate kujipatanisha na Mungu vilivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha tuangalie neno katika kitabu cha tuangalia Mhubiri, tuangalie Kumbukumbu la Torati sura 32 mstari wa 10 hadi 15. Tuangalie Kumbukumbu la Torati. Neno la Mungu tuangalie linasemaje. Bado tungali tunapatazama Kumbukumbu la Torati 32 mstari wake wa wa 10 hadi 15. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho, mfano wa tai ataharikishaye kioto chake na kupapatika juu ya makinda yake. Alikunjua mbawa zake, akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume, siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo pamoja na mafuta ya wana-kondoo, kondoo waume wa Kibashani na mbuzi na unono wa ngano iliyo nzuri. Ukanywa divai, damu ya mizabibu. 15. Lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Bwana tusamehe sana. Bwana tuhurumie. Hili neno linatukuangalia wewe na mimi. Halimwambii huyu Ashuruni tena, linaniambia ni wewe, linaniambia mimi na wewe, samahani. Linakuambia wewe na mimi kwa siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukumbuke wapi Bwana alikutoa, akakuokoa, akatupandisha juu kama vile tai anavyopandisha vifaranga vyake kwenye vioto vyake vya juu. Hivi ndivyo Bwana anatukumbusha kwamba alivyotuokoa, alivyotuinua, alivyotuthamanisha, alivyotuheshimisha. Lakini wamoja wetu wakakengeuka, wakarudi nyuma, wakajitafutia masilahi zao ambazo hazipatani na Mungu aliyetubariki na kutukumbuka na kututendea. Wengine wakaenda katika mambo ya zigizage, mambo ya giza. Ulikuwa haunywi pombe, lakini Bwana alipokubariki ukaanza kunywa pombe. Ulikuwa hauenendi katika ukahaba, wakati Bwana alikukumbuka akakunyoshea mkono wake, akakufumbulia mkono wake, akakubariki, ukawa kahaba. Lakini Bwana anakuja kukuonya leo, tafadhali umrudi muumba wako, tafadhali umkumbuke muumba wako, tafadhali umrudi Mungu kabla hasira yake haijawaka. Ukumbuke ni mahali gani ambapo Bwana amekuvusha katika nchi ya uterezi, katika mahali pa uterezi, katika nafasi ya giza. Bwana alikuvusha kwa nafasi wewe haungelijivusha mwenyewe. Lakini leo umempatia Mungu kisogo, umempatia Mungu mgongo, unaelekea katika mambo ya ulaghai. Lakini ninakuja kuonya kwa siku ya leo, mrudi muumba wako, tengeneza na Mungu. Kaa utafakari mahali Bwana amekutoa. Kaa utafakari, ugairi mabaya ambayo umemrudishia Mungu, ili umrudishie shukrani, ili uenende katika mapenzi ya Mungu. Maana neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri, acha tupasome Mhubiri sura yake 12 mstari wa kwanza hadi 2 inasemaje? Tuangalie neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 12 mstari wa kwanza hadi 2 inasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo.
Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Mkumbuke muumba wako mahali amekutoa. Ukumbuke kazi gani muumba wako alitenda kwa ajili yako, ili umrudishie Mungu utukufu na sifa na heshima, ili umuogope Mungu na kumheshimu hakika, ili utembee sambamba na mapenzi ya Mungu, ili uzingatie neno la Mungu, ili utembelee mapenzi na maagizo ya Mungu, asije akakurarua. Usije ukafika wakati fulani ukavuka mstari wa neema, usije ukavuka mstari wa neema, usije ukasema wakati fulani eti ya kwamba mimi sina furaha katika hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Bwana tutie nguvu. Tukumbuke namna Bwana ametukusanya, alituondoa mahali pabaya, alitutoa porini, alitutoa katika matope ya ajabu ambayo hawa leo wanao kuchekea na kukuambia kwamba wewe ni mtu wa juu. Hiyo siku hawangekuambia kwamba wewe ni mtu wa juu. Ikiwa kama leo unathaminiwa, unathaminika, ni kwa sababu kuna nafasi Mungu alikuondoa, akakukusanya, akakukusanya, akakukumbatia, akakukusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake. Lakini leo umempatia Mungu mgongo. Hatari iko mbele yako mwana wa Mungu. Mrudi Muumba mara moja ili aweze kukusamehe. Mrudi Muumba wako, mkumbuke Muumba wako kabla siku mbaya hazijaja. Bwana Yesu atusaidie sana. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa nini? Havijatiwa giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Bwana tutie nguvu wapendwa, tumrudi Muumba wetu, tukumbuke namna Bwana alifanya kazi kutukusanya na kutuweka kuwa kondoo ya malisho yake na kutuweka zizini mwake. Acha tuongeze neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Zaburi 63 mstari wake wa kwanza hadi 2. Tutamalizia kwa mstari wa 3, samahani. Zaburi ya 63 sura yake 1 hadi 3 inasema hivi: E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu, isiyo na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako, maana fadhili zako ni njema kuliko uhai. Midomo yangu itakusifu. Bwana tusaidie kwa neno hili, na Bwana atutie nguvu. Angalia, hili ndilo ombi ambalo tunaweza kuliomba kwa Mungu, kwa kukumbuka namna alitukusanya, kwa kukumbuka namna Bwana alitutafuta mahali sisi wenyewe hatungelijiondoa. Tujue kumshukuru Mungu, tuambie nafsi zetu tumshukuru Mungu kwa kututafuta na kutuweka mahali tulipo kwa siku ya leo. Mazingira ambayo tulikuwemo awali, ambayo tulikuwemo hapo mbele, ni tofauti na mazingira ambayo tuliyomo ndani kwa leo. Tujue kuambia nafsi zetu tumshukuru Mungu, tumsifu Mungu. Mioyo yetu imuonee Mungu shauku, imuonee Mungu kiu, na miili yetu pia imuonee Mungu kiu cha kuweza kumshukuru aliyetuondoa katika nchi ya ukame, nchi ya ukavu, nchi ambayo ilikuwa ndani uchovu, mahali tulikuwa wachovu, mahali tulikuwa katika hali ya kupungukiwa na kila jambo, mahali hatungelipewa neno, mahali hatungelionekana katika wengine. Leo Bwana ametuvuta na kutupatia majina mazuri, Ametusamanisha mbele ya wengine, ametupatia neno mbele ya wengine. Wewe ambaye haungelipewa neno kwenye jamaa lako, wewe ambaye haungepewa neno kanisani kwako, wewe ambaye haungepewa neno katika nyumba yenu, wewe ambaye ulikuwa kama vile Daudi aliyesaulika na jamaa lao, lakini Bwana ambaye hatutazamii chini akampatia Daudi neno, akampatia Daudi kuwa mfalme. Hivi ndivyo Bwana ametukumbuka, hivi ndivyo Bwana ametutendea, hivi ndivyo Bwana ametuinua. Mioyo yetu na miili yetu ijue kuthamini kazi ambayo Bwana ametutendea, ijue kumshukuru Mungu, iwe na shauku. Mioyo yetu na miili yetu iwe na kiu usiku na mchana ya kujua kumshukuru Mungu na kumrudishia sifa. Amen. Tuangalie nguvu za Mungu ambazo aliitilize, ambazo alitumia kwa kutuokoa, ambazo alitumia kwa kutufanya leo hivi jinsi tulivyo. Tuangalie fadhili gani ambazo Bwana ametutendea zilizo njema. Bwana Yesu atusaidie sana, ili neno la shukrani lisikome midomoni mwetu, ili kumsifu Bwana kusiondoke vinywani mwetu, ili tuimbe wimbo wa sifa usiku na mchana, tulalapo, tuamkapo, tuwapo vitandani mwetu, tujue kumshukuru Mungu. Tuamkapo tujue kumheshimu Mungu. Tumshukuru na tusikose kutenda mapenzi yake. Namba 1 ni kutenda mapenzi yake, ni kuzitii amri zake na kuenenda sambamba na neno lake na mapenzi yake. Tufanye yaliyo mapenzi ya Mungu na tujue kumshukuru Mungu katika vinywa vyetu, katika mioyo na miili yetu. Na hapo Bwana atatufurahia, na hapo Bwana atazidi kutufungulia milango ya baraka na milango ya neema itakuwa tele kwa maisha yetu. Na hapo vizazi vyetu vitaendelea na kubarikiwa na kusonga mbele katika baraka za Mwenyezi Mungu. Na hapo tutazidi kuona mkono wa Bwana akiunyosha juu ya maisha yetu. Na hapo tutazidi kunyeshewa mvua ya baraka maishani mwetu, tukitembea sambamba na neno la Mungu, tukimtii Mungu na kukumbuka mahali ametutoa na kukumbuka namna alivyotukusanya. Alitugharimu, aligharimu kazi kubwa sana kwa kutupata na kwa kutuleta zizini mwake. Tukisamini hiyo kazi ambayo Bwana alifanya kwa kututafuta. Wimbo wetu wa kulala na kuamuka utakuwa ni wa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu atusaidie na Bwana atutie nguvu ili tujue kusamini kazi ambayo Bwana Yesu alitufanyia. Tusamini kazi ambayo Mungu yuko anatufanyia kila itwayo leo. Kuna wamoja wanalala wakiamuka wanakuwa wa marehemu. Wewe haujampa Mungu kitu chochote cha thamani. Mimi vivyo hivyo sijampa Mungu kitu chochote cha thamani, ili anionyeshe upendo huu, ili anionyeshe thamani hii, ili anionyeshe ulinzi wake mkubwa huu ambao yuko anatuonyesha kila itwayo leo. Anatuwazima pumzi, anatupatia pumzi ambayo hatuilipii. Hiyo yote natupashwa kuangalia na kuhesabu mibaraka yake na kuhesabu namna anavyotujalia pumzi pasipo kuigharamia, pasipo kuilipisha, pasipo kuilipia, lakini anatupatia pumzi yake. Tusifishe hii pumzi ambayo Mungu anatupatia, tusifishe bure, tusiipeleke katika njia mbovu, bali tujue kumshukuru Mungu jamani, tujue kumrudishia Mungu heshima na utukufu. Na hapo Bwana atatufurahia, na hapo Bwana atatutendea makubwa kuliko haya ambayo ameshatutendea. Basi Mungu atusaidie kwa neno hili, na Bwana awe pamoja nasi, atuongoze katika safari hii na atutie nguvu ya kujua kutembea sambamba na neno lake, tuweze kuzingatia mapenzi ya Mungu, na Bwana atatupatia mwisho mzuri. Hivi Bwana tubariki kwa neno hili, kwa jina la Yesu. Amen.